Hayo yamebainishwa na mkuu wa TAKUKURU wilaya Busega mkoani Simiyu Hamadi Mabula alipozungumza na halaiki ya wachimbaji wadogo wa dhahabu katika migodi iliyopo Dutwa Bariadi na Imalamate wilayani Busega.
Mtu yoyote ambaye ana mamlaka hapa mgodini akijihusisha na rushwa ya ngono, yani anafanya maamuzi kwa kutumia misingi ya ngono kwa wale kina mama, kwamba anakuomba ngono ili akupitishie labda duara lako kwamba liko sahihi, huyo anakuwa amefanya kosa la rushwa nini ya ngono. Hili ni kosa la rushwa, na kwa mujibu wa sheria wanasema kosa la rushwa ya ngono pia linaangukia katika kosa la uhujumu uchumi.
Mabula ameyataja matatizo yanayosababishwa na rushwa hiyo ya ngono, huku wanawake nao wakilalamikia mfumo wa kupata felo.
Panapokuwa na rushwa watu wanakosa haki zao, si ndio eh? Watu wanakosa haki zao, na watu wakikosa haki zao, hili jambo linapelekea uvunjifu wa nini? Wa amani. Kwa hiyo tunaomba viongozi katika migodi tusijihusishe na mambo haya, kwa sababu tunaweza tukaingiza serikali gharama, tukaleta taharuki kutokana na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo
Fero kama fero, migodi yote ambayo tumewahi kutembelea, fero huwa inagawiwa kila siku na puliziwa, isipokuwa waangalie nini ushuru. Lakini tunakandamizwa kusubirishia siku ya mgao wa mawe, na sisi wakina mama tuna majukumu mengi, ndio changamoto kwenye familia. Watoto wanahitaji matumizi, unakaa wiki nzima hujapuliziwa fero, watoto wanataabika.
Wanunua felo ni wamama, lakini na wababa wapo. Ndugu zangu wapendwa, hilo lipo, siwezi kulikataa, kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya kutetea wamama, kuangalia kero zao.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa wachimbaji wenzangu nimewaambia kesho wamiliki wa maduara tukutane, tukae tumalize mgogoro huu, wala hakuna mgogoro. Hii ni biashara, ni wafanya biashara kama sisi. Shida iliyokuwa inajirudia ni kwa sababu tulikuwa hatujapata ule mwarobaini wa mgao pale, lakini sasa Alemo yuko hapa, DC yuko hapa na mwenye leseni yuko hapa.
Wamiliki wenye maleseni, tuweke mahusiano mazuri kati ya wachimbaji na wenye maduara. Tukishafanya hivyo, pengine tunaweza tukapunguza migogoro. Tumekuwa na migogoro ambayo si ya lazima.
Kutoka wilaya Busega mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.